Wanaonufaika na mpango wa Inua Jamii kuanzia Januari mwaka ujao watapokea pesa zao kutoka kwa mawakala wa M-Pesa katika mitaa yao. Akitangaza hayo wakati wa sherehe za Jamhuri, Rais William Ruto amesema fedha za ziada zimetengwa kwa wanaojiandikisha upya kwa mpango huu. Wakati huo huo, watoto mayatima na watu wenye ulemavu wataanza kupokea pesa zao kupitia mfumo huu mpya wa malipo mwezi huu, kama Sheila Chelangat anavyotuarifu.
Mpango wa Inua Jamii ulizinduliwa mwaka 2015 ili kuwashughulikia watu wasiojiweza katika jamii. Hata hivyo, mpango huo una changamoto si haba, huku wanaonufaika na mpango huu wakikosa kupata fedha zao kwa wakati ufaao.
This program has had challenges with the beneficiaries traveling long distances and spending considerable portions of their stipend on logistics.
Hata hivyo, Rais William Ruto ametangaza kuwa mfumo mpya wa kuwafikishia hela hizi wasiojiweza umeanzishwa.
We have structured a new delivery mechanism for all our stipend earning beneficiaries to receive their stipends from M-Pesa agents in their localities. Orphans and persons living with severe disability will begin using this new mechanism this month in a few days. The elderly will, however, start in January because the process is being finalized.
Rais akibainisha kuwa serikali imetimiza ahadi yake ya kuwafikishia wasiojiweza pesa hizo.
The 1,200,000 eligible beneficiaries now receive their stipends on time before we are all paid as public servants.
Wakati huo huo, wasiojiweza katika jamii wataweza kupata huduma za afya kwa bei ya nafuu. Rais Ruto akitangaza kuwa mchango wa chini zaidi wa NHIF umepunguzwa hadi shilingi 300 kwa mwezi.
Those currently paying 500 will have their contributions reduced, with the least paying Kenya shillings 300.
Mpango huu wa Inua Jamii ulikumbatiwa na serikali ya Kenya Kwanza kupitia agizo la Rais mnamo Julai mwaka huu, ukiwawezesha walengwa kuendelea kupokea malipo kila mwezi. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.